For you my beautiful. Kwa hakika wewe ni chaguo la moyo wangu. Wewe ni mtu pekee ambaye naweza kufanya maisha na wewe. Bado sijaona mwanamke atakayekuzidi ndani ya moyo wangu. Nimemisi sauti yako, nimemisi mapenzi yako, nimemisi kila kitu kutoka kwako. Congrats for you kwa kumaliza masomo yako. Naomba unitafute kupitia namba hii unayoiona ili tuonane. Nahitaji kuzungumza na wewe. Huu ulikuwa ujumbe ambao umewekwa katika moja ya boksi ya zawadi. Bado Cleopatra hakuwa anafahamu huu ujumbe umetoka kwa nani, kwa sababu mtu aliandika tu maneno na akaandika namba yake ya simu, lakini hakuweka jina lake kwamba yeye anaitwa nani. Hivyo ilibidi Cleopatra aikopi namba kwa haraka na kumtafuta. Simu ilikuwa inaita. Cleopatra alikuwa akisubiri kwa hamu sana ajue huyu mtu ni nani. Pengine labda ni yule ambaye huwa analeta zawadi kupitia watu na hataki kabisa afahamike. Baada ya simu kupokelewa, ni kama vile alihisi ile sauti itakuwa ya Ashley, lakini aliamua kukaa kimya kusikilizia. Ndipo Ashley akajitambulisha. Hello mrembo, ni Ashley hapa. Mambo? Ashley, ni wewe? Ni mimi Clay. Vipi, naendeleaje? Kumbe namba yangu ulikuwa nayo? Ndiyo, ila ningewezaje kutafuta? Nilitamani wewe ndio uanze kunitafuta. Lakini mbona hii namba sio namba ile ambayo ulikuwa unaitumia? Nilihofia pengine ningekuandikia namba yangu ambayo unaifahamu, usingeweza kunitafuta. Okay, niambie. Ni nini hicho unataka kuniambia mpaka tukutane? Nina vingi Cleopatra vya kuzungumza na wewe, lakini haviwezi kuishia katika simu, lazima tukutane. Ashley, unataka tu kunipa majaribu. Usizani kwamba nimesahau kwamba wewe ni mume wa mtu. Tuachane na hayo, naomba tuonane. Hapa sasa Cleopatra hakuhitaji ushauri kutoka kwa mtu yeyote. Aliomba ajue sehemu ya wapi watakutana. Alijiandaa na akaenda kuonana na Ashley. Hakujali kwamba tayari ni mwanaume wa mtu. Alitamani sana kuonana naye, alimmisi. Walipokutana, walikumbatiana, yaani ni kama vile wamesahau kila kitu ambacho kimetokea nyuma. Kisha waliketi na kuanza kuzungumza. Ndipo Ashley aliamua kumwambia Cleopatra kwamba nimesubiri kwa muda mrefu sana ili uweze kumaliza masomo yako, na sasa natamani uwe mke wangu rasmi. Ashley, lakini wewe ni mume wa mtu, usisahau hivyo. Clee, kama ningekuwa mume wa mtu nisingethubutu kukutafuta na kukuambia habari kama hii. Mimi sikufunga ndoa. You can't serious bana. Hujafunga ndoa kivipi wakati najua tayari wewe mmeshafunga ndoa? Hapana, ilishindikana. Niliamua tu kumweleza ukweli. Nashukuru tu kwamba alinielewa na akaambia familia yake. Sasa Ashley, kama haukufunga ndoa, mbona ulikaa kimya siku zote hizo na hukuwahi kunitafuta? Niliamua nikuache kwanza usome umalize. Sijataka tena habari za kukuchanganya. Ilibidi Ashley amweleze Cleopatra kila kitu, na mwisho wa siku ukweli ukafahamika ni kwamba Ashley hakuweza kuoa, ila alikuwa akimsubiri mwanamke wa maisha yake. Mwisho wa siku alikubaliana kurudiana, lakini Cleopatra aliomba waende hospitali wakacheki afya zao kwanza kabla ya kuanzisha mahusiano yao upya. Ndipo alipofanya hivyo. Na baada ya kuchukulia vipimo vyao, daktari aliwauliza kama wako tayari kupokea majibu kwa pamoja, na wakajibu wako tayari. Lakini mwisho wa siku ikaonekana kwamba Cleopatra anaishi na virusi vya ukimwi. Ilikuwa ni mstaajabu sana, alishangaa.